Hello, habari, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic, na leo tutaongelea tiba ya endometriosis. Sasa wengi wamekuwa wakienda hospitalini wakapima na baada ya kupima wanaambiwa una changamoto ya endometriosis. Sasa wengi wamekuwa fahamu kwamba endometriosis ni nini. Kumbuka kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uwe mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku, na anaitwa Dr. Jimmy. Tufahamu kwamba endometriosis huwa ni ile hali ya kiafya ambayo tishu ambazo inatakiwa zikue au zimee ndani ya mfuko wa kizazi, basi huwa zinakuwa nje ya mfuko wa kizazi. Kwa hiyo zikishakuwa nje ya mfuko wa kizazi, basi hiyo ni changamoto ambayo tunaita endometriosis. Kwa hiyo zile tishu ambazo zinafanana na zile ambazo zinakuwa ndani ya kizazi ambayo tunasema endometrium, basi hukua nje ya kizazi. Sasa zikishakuwa nje ya kizazi, hiyo ni changamoto ambayo tunaitwa endometriosis. Kwa hiyo ni changamoto ambayo imekuwa ikiwatesa watu wengi na inakuwa na dalili kadha wa kadha. Miongoni mwa dalili, dalili namba moja ni kumpata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Wengi wamekuwa wakipata maumivu makali sana, lakini wengine wakipata maumivu wakati wa kujisaidia haja kubwa na ndogo, hasa wakiwa kwenye siku zao, unakuta anapata maumivu makali. Lakini pia kutopata hedhi ambayo haieleweki, hedhi inakuwa haieleweki na inakuwa na ya maumivu makali, basi ni dalili mojawapo ya endometriosis. Lakini pia unakuta tumbo, changamoto, mtu anakuwa na changamoto ya tumbo, tumbo linajaa gesi, basi hiyo ni changamoto moja kwa moja kwamba inasababishwa na endometriosis. Sasa kama unapitia changamoto hiyo, basi kaa hapo ili uweze kupata namna ya kuondokana na hiyo changamoto. Kumbuka ukihisi una changamoto kama hiyo, basi utatakiwa kwenda hospitalini kuweza kupima, na baada ya kupima utaweza kufahamika moja kwa moja una changamoto gani, na baada ya hapo basi utaweza kutibu hiyo changamoto. Kumbuka usitibu dalili, tibu changamoto. Baada ya kupima basi utatakiwa kupata tiba ya moja kwa moja. Lakini nikumbushe wewe mama ambaye ni mara ya kwanza kutufuatilia, kuna kitabu ambacho kinaitwa Afya ya Mwanamke. Hichi ni kitabu kimeongelea karibia changamoto zote ambazo zinawakumba wanawake. Sasa kama hujakipata na wewe una changamoto ambazo unahisi haziko sawa, basi jitahidi upate hicho kitabu kwa bei nafuu. Utani text hapo chini, kwa comment hapo chini kama unahitaji kitabu na nitakupa namna ya kukipata. Lakini tukumbuke kwamba endometriosis pia inapelekea mwanamke kushindwa kubeba ujauzito. Wengi ambao tunasema infertility. Wengi wamekuwa wakishindwa kubeba ujauzito na changamoto ni nini? Basi ni endometriosis. Lakini endometriosis pia inapelekea mtu kuweza kutoingia kwenye siku zake au kutoona siku zake, ambayo hii inasababishwa kwa sababu endometriosis itaweza kuvuruga zile homoni, na kisha vuruga homoni, basi utaweza kupata hiyo changamoto moja kwa moja. Sasa vitu gani vya kuandaa ukiwa hapo nyumbani? Ni simple tu, ukiwa hapo nyumbani utatafuta zabibu mafungu mawili. Ukishatafuta zabibu mafungu mawili, basi utaweza kuyaosha vizuri ili yaweze kutoka wale wadudu, lakini pia na uchafu, ili ikae kwenye hali ya usafi. Baada ya kumaliza, basi utaweka kwenye blender, basi utaweza kublend ili uweze kupata juisi yake. Sasa ukishapata ile juisi yake, usichanganye na chochote na wala usichuje. Utaweka maji kidogo ili isiwe nzito sana. Basi utakunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni. Fanya hivyo ndani ya siku 30. Baada ya siku 30 basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa umeondokana na hiyo changamoto ya endometriosis. Kwa hiyo ni rahisi tu, tafuta hizo zabibu na zitaweza kukusaidia, utaweza kutoka hapo ulipo na kuweza kupona. Tuambie hapo chini wewe uliyekuwa na hii changamoto ya endometriosis ulitumia dawa gani au ulitumia nini kuweza kuondokana na hiyo changamoto. Kama ni mara ya kwanza usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa kila tunapo update taarifa mpya. Tunasema sharing is caring. Kwa hiyo unavyo share na sisi, kuna mtu unakuta ana changamoto kama hiyo imekuwa ikimtesa, ameshindwa, amekosa suluhisho. Sasa kwa kukomenti basi utakuwa umemkea namna hiyo. Kwa hiyo karibu na Mungu akubariki.